Nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kubeti kwenye Wasafi Ligi na kuweza kutengenezea pesa kila baada ya dakika moja ukatengeneza pesa. Kama unavyoniona niko kwenye ukurasa wa Wasafi Bet, natakachotakiwa ni kuingia Chrome afu tandika Wasafi Bet, nimekosea, tandika Wasafi bet.co.tz, na kisha utaenda kuingia kwenye ukurasa wa Wasafi Bet ili uweze kuanza kuweka betting zako. Nakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kubeti kwenye Wasafi Ligi, zile game ambazo unapata matokeo kila baada ya dakika moja. Ndio njia ambayo tunakwenda kuonyesha katika siku ya leo. Na nime login kwenye akaunti yangu, nimeingia kwenye akaunti yangu. Kama bado huja na akaunti unaweza ukatengeneza, na kama tayari unayo basi ngoja nikuonyeshe jinsi ambayo unaweza kufanya ili kubeti hizo game. Ya, ukishafika hapo, ukisha login kwenye akaunti yako kama unavyoona, sasa ni sehemu gani ambayo utakwenda kubeti hizo game. Utakachotakiwa kama unavyoangalia hapa kuna playlist ya michezo ya game hapa juu, hizi zote hizo ni game. Sasa wewe unataka kucheza zile game ni za mpira ambazo zinapata matokeo kila baada ya dakika moja. Sasa wewe utakwenda hapa palipoandikwa ligi, hapa pa Wasafi Ligi, hapo unakwenda click ili uweze kubeti. Kama unavyoona hapa utatakiwa uchague nchi. Hapa naona kuna ligi ya Uingereza, kuna hapa Bongo TZ, kuna Hispania, kuna Italia hivyo. So let's say mimi naingia hapa kwa TZ niweze kubeti mechi za hapa TZ. Utakachotakiwa kama unavyoona hapa kuna mlolongo wa dakika. Kama unavyoona hapa kuna dakika hizi, dakika hizi kazi yake nini hizi hapa? Hizi dakika hizi, sorry kidogo. Hizi dakika hizi, hizo zote hizo ni dakika. Sasa hizo dakika ndio utachagua mechi, yani zinachezwa kwenye hizo dakika. Mfano mimi nichagua hii ya saa 7 na dakika 57. Sasa hivi tuko kama saa 7 na dakika 54. So naenda kuklik hiyo, kisha itaniletea mechi ambazo zipo kwenye huo muda. Unaona? Okay. Na nataka nigeuze simu ili kwamba tuweze kuona vizuri. Okay, naona mtandao unasumbua. Kwanza ni stop kidogo. Kama unavyoona nimeshachagua hapa kuna mechi ya Namungo na Ruvu, kuna mechi ya Geita na Mbeya Kwanza, kuna Azam na Kagera Sugar. So ukitaka kubeti kama kawa unabonyeza hapo kwenye point. Azam ndo hii na Kagera Sugar ndo hii. Sasa mimi naenda kuchagua Azam. Nashuka kuna Lipuli na JKT, kuna KMC na Coastal, kuna Mtibwa na Polisi Tanzania, Simba na Dodoma. Mimi nachagua Simba. Tanzania Prisons na Biashara, Young Africans na sijui nani, mimi nachagua Young Africans. Sasa utatakiwa ubonyeze hapa. Ukishachagua tu beti hii sehemu utaiona hii hapo. Utakliki hapo. Kisha kliki hapo utatakiwa kuweka kiasi eneo hili hapa. Hapo ndipo ambapo utaweka. Sasa mimi kwenye account na 100, so nakwenda kuweka tu 100, na hapo nimeambiwa kwamba nitakula shilingi 600 kwa hizo mechi nilizobeti kwa shilingi 100. Sasa wewe utaweka kiasi chochote ambacho unacho na utazidi kutengeneza pesa kadri vile ambavyo unavyo. Kila dakika unakaa mtandaoni huku ukiwa unatengeneza pesa. Kama una buku yako, basi buku yako unaweza kuwa mtaji wako ukatengeneza pesa kupitia Wasafi Bet. So unakwenda click hapo ili kuweza kuweka beti, na hapo nakuwa nimepeleka beti yangu, nasubiri tu ili iweze kulodi na niweze kuona kama kweli beti yangu imetumwa au vipi. Naona kama ime expire, dakika zimeshafika. So nakwenda kurudi, tuchague mechi nyingine. Tena kwenye dakika 59. Dakika 59 tuangalie Simba na Coastal Union. Okay, Yanga na nani? Ngoja nichague, nichukue nani hapa, nichukue nani? Okay, nachukua Polisi Tanzania. Nadhani nimesha kuonyesha jinsi ya kuchagua hizo mechi. Okay. Ngoja nichukue na Yanga. Nachukua na Yanga. Na kisha nitakwenda kuclick eneo hili hapa ili kwenda kuweka beti yangu. Na tayari hapo nimeambiwa nitakula 400 kwa shilingi 100 ambayo nimeiweka. Sasa wewe ni kadiri vile ambavyo utachagua mechi nyingi ndivyo ambavyo utazidi kula hela nyingi, na ukizidi kuongeza pesa zaidi unazidi kula hela zaidi. Mfano mimi nimeweka, tuweke mfano 10,000. 10,000 hapo naambiwa nitakula 42,400. Unaona, kadri unavyozidi kuongeza dau zaidi ndivyo ambavyo unazidi kula. Kama unavyoona hapo ni 42,000. So mimi kwenye account hii mechi tunaweka shilingi 100 ambayo tunakwenda kula 400. Sasa nitakwenda ku place bet. Okay. Ili tuweze maliza mchakato, na hapo utakuwa umeshamaliza kubeti kwenye, okay, sijui tatizo nini tena. Utakuwa umemaliza kubeti kwenye Wasafi Bet, kwenye Wasafi Ligi, zile game ambazo unapata matokeo kila baada ya dakika moja. Naona kama tena zime expire. Na hivyo utakuwa umemaliza mchakato wako, na ukitaka kuangalia beti zako utakwenda kwenye ile eneo. Utaangaliaje kama umeshinda au vipi? Utakwenda hapa au huku juu kwenye my bet hapo, kikliki tu hapo moja kwa moja atakuonyesha, utafikishwa kwenye eneo la beti lako, sehemu ambao una beti. Hapo ndipo ambapo utakuwa unaangalia beti zako. Nadhani tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi. Naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya FYIP Marketing kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja. Usisahau kushare kwa watu wengine ambao video inaweza kuwasaidia. Tunafundisha jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni kiasi tofauti na kubeti. Pia kuna njia nyingi za kutengeneza pesa mtandaoni, zote yote tunafundisha katika channel yetu hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.